Tumepokea mgonjwa wetu ana siku kama 4 siku ya leo, na kwa tathmini ya awali tumeshajiridhisha kwamba huyu mgonjwa anasumbuliwa na tatizo kitaalamu ambalo tunaita plexiform neurofibromatosis. Hili ni tatizo ambalo linahusu hasa neva za fahamu za mwili ambazo zinakuwa kuliko kawaida. Atafanya vipimo mbalimbali na baada ya hapo sasa tutakaa pamoja ili kuweza kujiridhisha kitu gani tunaweza kumsaidia.
Nasema nawashukuru sana madaktari na wote ambao wamehangaika na maisha ya Hamisi. Ni mwenye mahitaji kuanzia makazi, amesema hapa, sehemu za kulala, na nazidi kutoa wito. Na mimi nataka nikuhakikishie tu Hamisi ya kwamba ulikuwa unahangaika na mama yako hana kazi, si ndio? Baba huna. Sasa hivi una kaka yako ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hutahangaika tena, tutaendelea kushikamana na mimi na watu wanaoniunga mkono wataniunga mkono ili kuhakikisha matibabu yako yanafanyika. Na utakapopona ukirejea nyumbani, tutahangaika kuhakikisha kwamba unatimiza ndoto uliyokuwa nayo ya kwenda shule. Shule zote za serikali ziko mkoani kwangu, ziko chini yangu. Kwa hiyo ushindi kwenda kufanya nini? Kusoma. Nitahakikisha unasoma na unaishi vizuri kama ambavyo watu wengine wanavyoishi. Hii ndio kazi inayopewa na Rais Magufuli ya kuwahudumia wanyonge na kuhangaika na wahitaji na wao waone furaha na matumaini ndani ya nchi yao. Mmojawapo ni wewe Hamisi. Nimesema hapo nyuma na mgonjwa mwingine yuko hapa anaitwa Pasco, yeye anaendelea vizuri na vipimo vimeshatupa majibu na tumeshapata hospitali ya kumpeleka, naye tutamsafirisha akapate matibabu, arudi aendelee kufanya kazi yake ya uimbaji ya kujenga uchumi wa taifa na wa kwake binafsi. Asanteni. Nimempatia tu hela hapa ya kula ugali pia na kununua chakula anachokipenda, kwa sababu anasema kuna chakula anakipenda, kwa angalau atakuwa ananunua. Lakini madaktari wapo na huduma inaendelea kufanyika vizuri, na pale tutakapopata majibu kama alivyosema daktari wetu, tutawaambia na hatua stahiki zitachukuliwa. Niwaombe pia, nisingependa wale watu wanaochangisha changisha fedha kwa ajili ya Hamisi kule. Hamisi yuko mikononi mwa serikali na mimi ni mkuu wa mkoa na ndio kaka yake. Kwa hiyo nisingefurahi kusikia mtu anachukua picha ya Hamisi anaanza oh, changia changia. Nitakapohitaji mchango wako nitakueleza mie, lakini mpaka sasa sihitaji mchango kwa ajili ya Hamisi, bado nao uwezo wa kumhudumia na kuhakikisha kwamba anapata matibabu ndani ya hospitali yetu ya Muhimbili.
Shukuru kwa ujio wenu, nimejisikia furaha kama binadamu, na naombeni msinichoke, muendelee kunifariji.